Ya kukopeshwa kutengeneza maudhui. Wakishatengeneza haya maudhui wanamuuzia nani? Sasa hivi soko limejifunga, mnunuzi ni mmoja peke yake. Kwa hiyo ni busara pia tuwezeshe hivi vyombo vingine vya habari viweze kushindana katika kununua maudhui ili watu hawa waweze kupata pesa ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana kulikuwa na mechi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, na kwa kweli tunafarijika kuona kwamba sasa marefari kutoka nje wanatenda haki na mchezo unaonekana. Yale mambo ya mbeleko hayapo. Jana limefungwa goli bora kabisa ambalo sijui kama miaka ijayo tungewezaje kushuhudia goli la kisasa namna ile.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo niombe sana.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Shangazi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Joseph Msukuma.
Nampongeza sana mzungumzaji, anazungumza vizuri, lakini nilitaka kumwambia kwa faida ya wengi aende akaangalie kwenye televisheni leo mchana akiwa amepumzika vizuri. Lile goli analolisema bora ni clear offside. Asante.
Mheshimiwa Shangazi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo naipokea kwa sababu lile goli lingefungwa bila kuwepo kwa TV, hata Msukuma sijui siku za mbeleni angekuja nini kuwahadisia wananchi wake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana, tumekuwa na utamaduni wa kutoa uraia kwa watu ambao wala hawana sifa, lakini huyu aliyefunga goli jana, kwanza anajua kuongea Kiswahili vizuri, ameshaisaidia Simba kwenda robo fainali mara mbili kupitia miguu yake. Hawa ndio aina ya watu ambao wanapaswa kupewa uraia wa heshima katika taifa letu. Sio tunawapa uraia watu ambao wakiingia dakika 5 amecheza faulu anatolewa nje.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Asante mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa
Taarifa.
Mheshimiwa Shangazi, muda wako umeisha. Nakushukuru kwa mchango wako.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.